Alichokizungumza hapa al-akh Sheikh hapa ndio uhalisia, inatakikana watu wafahamu hivyo. Yaani Sunni au Muislamu hawezi hata kuitetea dini yake au yeye mwenyewe kujitetea, hana uwezo huo. Ni aibu. Leo sisi tunafurahi vijana wengi wameingia kwenye dawa hii, dawa tusalafia, na kila siku vijana wanazidi yani kuelimika na kuingia kwenye dawa. Lakini jambo baya ambalo tuko nalo sisi ni kwa sababu, yani jambo baya ambalo tuko nalo ni kuto kusoma. Yani mfano mmoja, juzi Jumatano bwana mmoja anauliza swali, ni salafi, ameingia mahala akasikia shekhe anazungumza msikitini, akasema hivi: nyinyi mawahabi mmeleta bid'a ya kutawaza kutumia makopo, tena mbaya kabisa mnatia mikono humo ndani. Sasa wewe mwanafunzi huwezi kabisa kujitetea, yani huwezi kutetea hilo, yani huwezi kulitetea hilo kabisa, halihitaji wala juhudi ya kufungua vitabu vya rududi, vitabu vya bayani shubha za watu wa bid'a na mfano wake. Yani huwezi ukaenda ukamwambia hapana, kuna hadithi ya Anas, kuna hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Zaid inaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia chombo na akatia mkono ndani, hadithi ya Uthman. Huwezi kabisa kwa sababu hujasoma. Mwingine anakuja anakuuliza swali, shekhe bwana, mimi nilifunga, nimelala usiku, sasa nilipolala nikasema kesho nataka nifunge. Sasa nilipoamka nikawa nimefunga, nikaendelea na funga yangu. Yani amezunguka anataka kusema kwamba je, ni kila mchana mimi kwa kusahau saumu yangu ni sahiha, niendelee na saumu? Yani ameenda mbali, mara nikakaribishwa chakula, mara nikamwambia shekhe, useme tu, sema kwamba nimekula kwa kusahau nikashiba, je saumu yangu inaweza kaendelea? Sawa, ni hivyo hivyo. Sasa yeye anadhania pia wewe ni kama yeye. Kwa hiyo tunakuwa na maneno mengi kwa sababu hatutaki kusoma. Sasa leo tunafurahi vijana kuingia kwenye dawa salafia, lakini wallahi musiba adhima ni kwamba hatuna elimu hata ya kujihami au elimu ya kumwelekeza mtu. Sasa unakosaje elimu ya kumwelekeza mtu? Yaani wewe kijana wa kisalafi unapendeza, umepiga kanzu yako ya 80,000, kanzu yako ya 100,000, 150,000, wengine za mtumba.